Nani atakayeniwekea mlinzi katika kinywa changu hata kuupiga muhuri, muhuri wa busara, ili unizuie nisije kukosa? Nani atakayeuchunga ulimi wangu katika kinywa changu, tena aupige muhuri, muhuri wa hekima, ili kuuzuia usije kuniangamiza? Hakuna, hakuna, hakuna yeyote awezaye na kutegemea nguvu za Mwenyezi Mungu. Hakuna nguvu pekee kama kumcha Mwenyezi. Hekima na maarifa tunavipata kwa kumcha Mungu.
Ni Dominika ya pili baada ya Noeli. Tunaendelea kutakiana heri na baraka kwa mwaka huu mpya 2022, ili mwaka huu basi uendelee kuleta neema ya Mungu katika maisha yetu na baraka yake. Tupo bado katika kipindi cha Noeli, na Dominika hii tunaadhimisha Dominika ya pili ya Noeli, Dominika ambayo inazidi kutufunulia na kufafanua zaidi fumbo la neno wa Mungu kutoa mwili na kuja kufanya makao yake kati yetu. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Kwa utangulizi mfupi tu, kitabu hiki ni mojawapo ya vile vitabu ambavyo vinapatikana katika Biblia ya Katoliki, lakini havipo katika Biblia ile ya Kiprotestanti. Pamoja na kuwa vitabu hivi viliandikwa katika lugha ya Kiyunani au ya Kigiriki, tofauti na lugha ile ambayo imetumia kuandika vitabu vingine vya Agano la Kale, Kanisa Katoliki limevipokea kwa sababu tangu mwanzo wa Kristo wa mwanzoni kabisa wamevipokea kama vitabu vilivyo na ufunuo wa kimungu na vimethibitishwa kuwa viko namna hiyo. Katika somo la leo, kitabu hiki kinatueleza utenzi wa hekima. Katika utenzi huu, hekima inahuishwa na ni hekima yenyewe inaanza kuziimba sifa zake. Hekima hii ni kitu gani? Katika Uyahudi, hekima ilimaanisha maarifa yanayomfanya mtu aweze kuishi vema katika uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo mataifa mengine nje ya Uyahudi walielewa hekima. Kwao hekima ilikuwa ni maarifa, maarifa yanayomwezesha mtu kufanikiwa au kuishi kwa raha. Kwa Wayahudi hakukuwa na mafanikio katika maisha ya mtu kama mtu huyo haishi katika mahusiano mema na Mungu. Ni kwa sababu hii wao walifananisha hekima na Torati, yaani ile sheria ya Musa. Sasa Wakristo wa mwanzo wao walienda mbele zaidi ya Wayahudi. Wao hawakuiona hekima kama Torati ya Musa peke yake, bali walifananisha na Kristo mwenyewe. Kristo ndiye hekima ya Mungu, na yeye ndiye ambaye anakuja kumpa mtu maarifa ya kuishi maisha mema na maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tukija sasa kwenye maneno ya hekima yenyewe ambayo tumeyasikia katika somo la kwanza, kwanza yanahusishwa moja kwa moja na fumbo la Kristo, fumbo la Kristo kutoa mwili. Hekima mwenyewe anasema, mimi nilitoka kinywani mwake aliyo juu, nikatia shina katika taifa lililotukufu, naam, katika sehemu ya urithi wa Bwana. Maneno haya yanakuja kutimia katika Kristo. Kristo ambaye alitoka kwa Mungu Baba na akashuka, akazaliwa katika taifa la watu wake Mungu na akafanya makao yake kati yao. Tunaona pia katika somo la pili, Mtume Paulo anapoandikia Waefeso, anahitimisha utenzi wa sifa kwa Mungu akimwomba Mungu kwa ajili ya Waefeso kwamba Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima ni roho ya Kristo. Roho ya hekima ni Kristo mwenyewe aliyetoa mwili akazaliwa kati ya binadamu. Somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ni mwanzo wa Injili ya Yohane na ni mwanzo ambao unatupeleka pia katika mwanzo. Inatuonyesha kuwa hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno alikuwa kwa Mungu na yeye neno alikuwa ni Mungu. Kisha huyo neno akatoa mwili na akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Injili hii moja kwa moja inamzungumzia Kristo. Kristo ambaye ni neno wa Mungu aliyefanyika mwanadamu. Na inatuonyesha kuwa huyu neno wa Mungu alikuwepo hata kabla ya kuwepo vitu vingine vyovyote. Mwanzo unaozungumziwa hapa sio mwanzo tu kwa maana ya muda, ni mwanzo ule ule wa uumbaji. Ndiyo maana kama ukiangalia vizuri namna ambavyo injili hii inaanza, utaona kuwa inatumia maneno yale yale kama ya kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale, kitabu ambacho kinaelezea uumbaji wa ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Jambo la pili pia ambalo injili hii inaeleza ni kuwa neno huyo aliyetoa mwili Ni Mungu. Ni Mungu ambaye alikuja kutoa mwili akakaa kwetu. Na jambo la tatu ni kuwa huyo Mungu kwa njia ya neno ameshuka duniani akafanyika mwili. Yaani huyo Mwenyezi Mungu kwa njia ya Kristo ndiye amekuja kukaa na wanadamu. Naye amekuwa ni mwanga na uzima kwa wote wanaompokea. Mpendwa msomaji na msikilizaji wa Vatican News, Dominika hii ya pili ya kipindi cha Noeli inaendelea kutufafanulia fumbo la Noeli tunaloliadhimisha. Tunaona kuwa katika masomo ya leo, Kristo anafananishwa na hekima na hapo hapo anafananishwa na neno. Kristo anaelezewa katika lugha ya ufahamu na ya kimapokeo ambayo ilieleweka vizuri sana kwa watu wakati huo. Katika tafakari ya leo, tuliangalia tu hilo fundisho ambalo linazidi kurudiwa mara kwa mara katika masomo haya ya Noeli, fundisho kuwa hekima hiyo ya Mungu, neno hilo la Mungu ambao ni Kristo, limetoa mwili na likaweka makao yake kati yetu. Hili ni fundisho ambalo linakuja kutuambia tena na tena kuwa katika Kristo ni Mungu mwenyewe ameshuka duniani. Mungu ameamua kuondoa umbali uliopo kati yake na mwanadamu. Ameamua kuja kuishi na mwanadamu ili aweze kumkomboa. Mara nyingi sana mwanadamu amekuwa anajiuliza, hivi Mwenyezi Mungu yuko wapi? Kwa mfano, wakati wa mauaji ya kimbari Rwanda na Burundi, wakati wa vita ambavyo watu wasio na hatia kabisa wanauawa kinyama na wengine kuachwa na vilema vya maisha, Mungu huwa yuko wapi? Ukiangalia pia sasa hivi dunia nzima inaendelea kuteseka kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona, Uviko 19, na watu maelfu kwa maelfu wanazidi kupoteza maisha. Hivi unajiuliza, Mungu haoni? Mungu yuko wapi? Mungu anakuwa wapi wakati ambapo familia zinasambaratika kwa magomvi, wakati ambapo ndoa zinavunjika, wakati ambapo maovu yanazidi kuongezeka na watu wanazidi kuteseka? Hivi Mungu anakuwa wapi? Fumbo la Noeli linakuja kutuambia kwamba Mungu wetu sisi sio Mungu anayejificha katika nyakati kama hizo. Yeye ni Mungu aliye na maskani yake kati ya watu. Na kama ambavyo alikuwa anatufundisha Papa Benedikto wa 16, wakati watu wa Mungu wanateseka, Mungu anateseka pamoja nao. Wakati watu wa Mungu wanahangaika, Mungu anahangaika pamoja nao. Mahangaiko na maumivu ya watu wa Mungu ni mahangaiko na maumivu ya Mungu pia. Na huenda mahangaiko makubwa ya Mungu ni pale ambapo anamwona mwanadamu. Mwanadamu anazidi kujitenga na yeye. Mwanadamu anaukimbia ule mwanga, anazidi kuelekea giza, na huko gizani anajiingiza katika mahangaiko na anakuwa chanzo cha mahangaiko kwa mwanadamu mwingine. Zitakoma vipi vita ikiwa utengenezaji wa silaha za kumuua mwanadamu ni biashara? Utaisha vipi umaskini wakati wizi na ubadhirifu vinakuwa ndio kama kipimo cha uongozi? Au wakati maslahi ya wengi yanahodhiwa na wachache kutokana labda na siasa mbovu, siasa ambazo zinakuwa ni duni, au na uongozi ambao haujali kabisa misingi na thamani ya utu. Yataisha vipi magomvi na uhasama ikiwa kila mmoja anaendelea na ubinafsi, kujiona kuwa ni bora kuliko mwingine? Mwanadamu anateseka na Mungu anateseka pia. Yeye amekuja kuleta mwanga wa kumwangazia mwanadamu. Na Noeli inakuja kutufafanulia zaidi fumbo hilo kwamba yeye ni mwanga. Anasubiri mwanadamu aache kupendelea giza augeukie mwanga huo ili apate uzima. Ni mimi Padre William Bahito.